Welcome to my channel. This is Noel Creative. I'm so grateful for those people who have subscribed. And if you're a new person here, kindly subscribe. This is a channel where we talk about reality conversations that people really don't like talking about. And today we are going to talk about childhood, how the childhood has affected our life. And I have a guest today. His name is Ethan. So I would like him to introduce himself and say a few things about himself.
Hello guys, I'm Ethan from Western Kenya. I'm here on Noel Creative's video today as a guest, and I'm here to talk about my childhood events and the likes. Yeah,
So we have a few questions here. And do I start or you'll start?
You can start.
Okay, the first question. Define your childhood. How was your childhood growing up?
My childhood growing up. Okay.
Ama define what is childhood. Kulingana na wewe, childhood ni nini?
Childhood is being a child. It's being a toddler. That's childhood. The moment somebody is born up to the toddler inaishia wapi? How many years? Tuseme 4,
10. Toddler.
yeah, 4, 10. Inaanza kuwa teenager, si ndio?
Eh.
Yeah, kitu 10 hapo
Sasa mtu anakuanga toddler hadi 10.
hadi 10 ama 9. Anyway, hapo katikati katikati.
Okay. So personally mi naweza define childhood kama venye nili grow up. Memories zenye, as in events zenye nili grow up nazo. Personally, that is my definition. I don't know about Google or whatever Google says childhood is, but that is my point of view. So yeah, the next question inasema, how much do you think your childhood has affected your life now positively?
So for me, my childhood impact very, very, tuseme aje, serious. It's something I'm trying to undo. Okay, when I was growing up, I was, naweza sema aje, nilikuwa mdogo na tulikuwa kwa ile familia yenye it's very godly, and mimi nilikuwa ule mtu nimefungiwa ndani ya nyumba, unaona? So I only have maids and such people wenye na interact na wao. So I was very much, niseme aje, alone. So I'm trying to undo that. Imeni impact sahi, like I'm yeah.
Unakuwa so much of an introvert.
So I'm trying to unwind, like I'm trying to undo, of which mi siwezi advise mtu akuwe kama au venye mimi nililelewa, kwa sababu inakuacha nje ya vitu mingi. Yeah.
Unakuwa left out in vitu zenye zinaendelea in the society.
Like normally mimi singe approach them, singe niseme aje, like it wasn't so much fun. I had toys to play with instead of people with to play with. I was nilikuwa ndani ya fence, alafu I have this Christian family yenye ilikuwa imenieka in that niko tu hapo sitoki nje ya gate na mzazi, sikuweza toka mwenyewe kwa sababu my parents were strict, and unajua huwezi disobey mzazi kama ni mdogo, amekwambia don't go this way, you have to go nje amekuonyesha peke yake.
Apart from kutoka
Sasa that's all I can say, and maybe ingine ni ya hiyo design ya umekaa, you can't socialize, hauna hizo niseme aje social, naitwangaje, mi si social misfit, but okay, I'm not so much of a social misfit, but according to vile mtu amelelewa hivyo ndani ya in an enclosed space, ina deny mtu vitu mingi kama socialization, provided kwanza mi kazi nafanya sahii, nafanya kazi ya photography mostly and videography, so
As in ilifanya hata ukakosa kukua yourself juu basically you're a photographer and a videographer. You can't just stay in the house. As in, hata utapata aje watu?
Huwezi pata watu rahisi.
It's very hard for you kulingana na the person that you are.
Alafu eh, yeah, unajua kwanza picha mzuri ni zile anawea, so inafaa upige mtu umpatie joke acheke, ndio picha ikae vizuri, unaona? So I have to be funny by force juu ya kazi nafanya. Alafu pia unaweza pata nimeenda kuinterview watu and that requires mtu akuwe talkative. Apart from maybe unaweza pata mtu ako na script yenye anafaa asome ama maswali anafaa asome, kuna zile inafaa kwa akili, which si rahisi kwa mtu mwenye amekuwa introvert. So
Personally, mimi pia mimi I think it's the same. Not really the same, but somehow the same.
Kulikuwa na kauoga fulani sisi kwetu tukigrow up. Alafu the difference between mimi na sistangu tumeachana na 3 years. So unaona age group yetu si kubwa. So ilikuwa somehow the same. Nakumbuka hadi kuna beshte yangu fulani akikuja home lazima ambie mzae ati wa nakumbuka tukigrow up akina Noel walikuwa tu wanakaa kwa nyumba. So anytime they even get an opportunity to go to the shop, wanaenda wanakaa wanacheza juu wanafeel ako ka satisfaction juu at least umeweza kujiinvolve na kujiengage na watoto wengine. So I get your point. Pia mimi somehow ilikuwa hivyo, but sasa eventually when you grow up, alafu at times you're forced to do some things that you're not supposed to do. Juu I mean, unataka kucheza, alafu ukienda shule unapata vitu ziko different. So lazima uengage na such an environment. Unapata zile vitu wao wana relate nazo, si zenye wewe una relate nazo. Just juu ulikuwa umekaa kwa nyumba.
So kuna hii swali ingine, what do you think you will change if given a chance to in your childhood?
I see tuko na
Normally mi singechange kitu juu everything happens for a reason. I sometimes like my quiet space. Napenda tu kukuwa peke yangu sometimes. Hiyo haingekuwa kama ningekuwa nimelelewa kwa tuseme kwa estate or something. Yeah. Normally mimi, okay, mi singechange kitu. I just want everything ikuwe vile ilikuwa. Yeah. Apart from hata mistake yangu hata moja singechange juu. That's how I've learned.
Sasa wewe ukibring up watoto wako, utawa bring the same way. Utawa bring up the same way as in I think hivyo ndivyo swali namaanisha.
Oh,
For you as a parent sasa, what would you change in bringing up your kids?
oh, mi nitatafuta tu, oh, tafuta dem wife mwenye anaongea, mtu ako talkative, mtu ako na furaha mingi mingi, alafu like my mother is a quiet person. So yeah, that's what I can change about
Your family.
my to be family in the next 15 years.
15 or 22.
15, yeah.
So, in the last question, my last question, then we'll go to his questions. What memory of your childhood can you never forget? That one thing that happened that you'll even live to tell your great grandchildren.
Mimi, okay, I can say that mimi nilipata very good parents. I'm a skater by the way, I skate. So there's this day that we were watching, ilikuwa Furious, Fast and Furious, sikumbuki ni gani. But there were guys pale walikuwa wameshikilia bike like wameshikilia hivi, wako na skates huku nyuma, so walikuwa wametoka kurob.
Kulikuwa na a trail ya watu wenye
And so my father was like, "My son, juu mimi sikuwa na opportunity ya kuweza kufanya hii kitu za kuintroduce." So it take some time like an African parent, but eventually it happened. My first trainer aliletwa na mzae. Mi nilikuwa tu nimekaa kwa nyumba nikaona mzee anashuka, alafu I used his boots for the first time.
I used his skateboards for the first time, and that's how I first learned skating. So nikaenda na yeye through my journey ya skating, anaitwa, tulikuwa tunamuita Red Bull. Eh, msee ni moto. Yeah,
Weweza.
So that's how, yeah, that's my most memorable moment about my childhood.
Memorable. Sawa.
So which role did the spirituality of your parents affect how you grow up?
Hey, me, it is everything that I am today. My mom is my biggest role model. Ama, siwezi sema role model, but she's my biggest pillar spiritually. Pia mimi nimeraisiwa up in that background, like a very strong Christian background. My dad ndo alikuwa anifunza Sunday school. And my mom ndo alikuwa sasa prayer warrior wa nyumba. So, but sasa growing up, I didn't understand. Okay, I understood, but somehow kuna venye tu bado unajua si mind yako ina grow. So there are some things that were so complex for me that sikuwa naelewa at that time until last year sasa when I totally now understood who God is, the spirituality and everything sasa. But sasa growing up it made me who I am. Unajua kuna mistakes zingine you do and you remember, by the way, home mamangu anaomba, and most of the things that have happened to my life najua I am very sure that maombi yake ndio imenifikisha place nimefika sai. So yeah, that is how I really think imeni affect na imenifanya kuwa the person I am. Ile ground niko nayo sahi spiritually, it is based on how I was brought up.
But I think all moms wanafaa kwa hivyo ama aje?
I should be, eh?
Actually, kama unatafuta bibi na hajui kuomba, tafuta kwingine. That is not a person who you should really get married to, because hata biblically the wife is supposed to be yeye ndo ana support bwana yake na maombi. And you know it, sometimes men mnakuanga a bit hard. So when we go to the place of prayer, kuna venye tutawa, how you won't understand why you're doing some things. And it is very hard for a man to change a woman, but it is very easy for a woman to change a man spiritually. Yeah.
Using your grown ups, your growing up story, how do you think it has affected your friendship na watu?
I have seen my dad, hata si my dad peke yake, pia my mom, I have seen them being betrayed by some friends.
Imeaffect sana.
But at the same time, kuna wale mabeshte wenye wamestick, as in tangu nikuwe mdogo hadi wa leo they are still very close. So it has affected how I bring people to my friend circle. Do you know you can't just accommodate everybody in your friend circle? Na pia si mimi sahi place nimefika, kuna few friends wameni betray. So imenisaidia kuno most of the friendships are really based on ile season yenye uko nayo ya life your time.
Pia kuno
Juu kama sahi mostly hata ukiangalia circle yako ya mabeshte ni wale watu wenye una relate na wao, ni watu mnaweza saidiana na wao kwa life. But at the same time ukigrow up there are those friends that took. So imenisaidia kujua kuna mabeshte wanafaa kustick from growing up and everything, but pia kuna wale wenye wataenda juu season yako kwa hiyo life, season yenye walikuwa wakue kwa hiyo life imesema right, season yako kwa hiyo life ni kama imeisha.
Imeisha.
So hakuna hata kitu mna relate. You don't even have conversations that you're talking about. You don't have the same things in common. So hiyo hakuna haja ya ubeshte. You're just friends, but ile tu hi,
For the sake of being friends, yani wako tu.
wako tu.
So my last question to you, I'd like to ask a good question. It's actually a good one. Let Murife don't run with how your parents disciplined you in your childhood when you're growing up.
Don't run, don't run! Murife! Murife, don't run!
Let me tell you, Maina, we me, I have the best parents in the world. Hi mom, hi dad, I love you so much. But wa hey, kwanza mamangu kuna kaliniency wazae wako nayo kwa madem, but my mom, my we
Hakuwa na spare. Hmm?
it was really Murife don't run. It was yani ati slippers mshipi we it was guy.
Slippers haitulii kwa nyumba.
But I think si eti na complain, but sa hiyo si ndio imefanya tukue watu wenye tuko sahi. But it was honestly, unaona hiyo venye tu Murife don't run iko, it was definitely mamangu wako anakuchekesha.
Ulikuwa unaambiwa ati ukikanyaga nje ya mlango usirudi kwa nyumba.
Na mimi kuna siku hadi nishaitoroka na nikapanda gari wa, but yeah, thank you mom for, but wa
Hizo batwani mingi.
ilikuwa ile moment ya, but kuna vitu pia sisi tulikuwa tunafanya, honestly we deserved it. But sasa that is part of growing up.
Yeah,
Kuna mistakes zingine that hata wewe ungekuwa kwa hiyo shoe, kama wewe ungekuwa mzazi wa huyo mtoto,
ningeua.
hakuna grace, unamaliza. So yeah. Maswali zetu zimeisha. So in conclusion, Ethan, utakuja kwa hii channel mara mingi by the way. So utaambia watu nini? What will you tell them about sasa topic yenye tumeongelelea leo?
Kuambia watu usijudge mtu, like okay, hata Biblia inasema don't judge. Tuko tuna judge mmoja kwa hii world. Alafu kuna hawa ni self appointed ati wamesomea kuwa judges. Lakini mambo ya kujudge siwezi. Juu okay, mtu anafanya kitu according to capacity yake, venye anaweza fanya. Like mostly unaweza pata hata sio yeye hajui kitu anadu. Anafanya juu vile alilelewa. Mostly hawa introverts waga mnasikia ati huyu msee naye, huyu msee ako na utiaji, hataki kukaa na wasee, hataki kusocialize, but yeye hawezi help, unaona? Iko inborn, ni kitu iko ndani yake. So ni ngumu, like you just can't uproot it. Sio kitu unaweza tu vunja tu all of a sudden. So yeah, that's all I can say.
So that is the end of our video for today.
Thank you so much for you guys who are watching. Kindly comment. Kama unataka tuongelele any other topic, comment hapo chini, tutaongelelea. We will be having so many guests. Hata tunaweza kuwa na more than one guest. Tunaweza kuwa na a couple of people coming to the video. So please subscribe. Enda uchukue simu yako, ya beshte yako, ya shosho yako, ya mama yako, usubscribe and you hit that notification bell so that you get notified anytime we upload a video. Thank you so much for watching. See you in the next one.